Karibuni wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Karibu kwenye kipindi cha mjadala. Jina yangu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Mbwana Matiku, nipo na Nasra Matola. Karibuni sana, tuendelee na kipindi chetu. Mjadala wa leo unahusu baadhi ya wazazi. Baadhi ya wazazi unakuta mtoto akiharibika,
Mm.
mara nyingi sana wanaume huwa wanakimbizia lawama kwa wanawake kwamba mtoto kaharibika kwa ajili yako.
Mm.
Ehe, mtoto kaharibika kwa ajili yako. Mimi naona hii haiko sawa, haiko sawa kwa sababu unajua malezi ya mtoto, mkiwa mnaishi pamoja baba na mama, kila mmoja lazima awe na atenge muda kumwangalia mtoto wake.
Mm. Mm. Mm.
Yaani isiwe kwamba fulani ndo atakiwa atenge sana muda kuliko mimi.
Mm.
Ili swala kwamba kusema kwamba fulani karibika kwa sababu ya mke wangu lisiwepo.
Mm.
Ukiwa kama baba na wewe pia ni mzazi, lazima utenge muda ambao lazima uwe unamfuatilia mtoto wako, awe wa kike au wa kiume.
Mm.
Lazima utenge muda kuwa unamfuatilia mwanao katika malezi, isije tu kwa sababu mimi baba naenda kazini natafuta pesa, kwa hiyo kazi ya kulea mtoto inakuwa ni ya mama.
Mm.
Huo muda ambao unarudi wewe, jaribu pia na wewe kumfuatilia mtoto wako, ana mienendo gani ambayo anaenda nayo.
Mm.
Ehe, ili zilawama kidogo zifanyeje, zipungue, kwa sababu haki ya kumlea mtoto ni ya baba na mama wote kwa pamoja. Yaani nimeongelea hawa ambao wanaishi kwa pamoja.
Mm. Mtoto yoyote yule, awe wa kike ama wa kiume. Hawa watoto wanakuwa chini ya milki ya wazazi. Sawa. Kwa hiyo malezi, ufuatiliaji na majukumu yote yanakuwa ni ya wazazi wawili. Umeona eh? Kuna kasumba ama ni utaratibu ambao upo. Wewe ushawahi kuona mwanaume mkewe akijifungua mtoto wa kiume anakuwa anafurahi sana? Ile ni kwamba yule mwanaume anajua amepata mwenzake. Umeshaona eh? Kwa hiyo fikra tayari wanaume wanakuwa wameweka fikra kwamba mtoto wa kiume ndo wa kwake. Nimeshaona familia, mama alikuwa anajifungua, kila akijifungua mtoto wa kike, kila akijifungua mtoto wa kike, kila akijifungua mtoto wa kike, ukatokea ugomvi. Umeona eh? Ukatokea ugomvi. Kwa hiyo mara nyingi wanaume wanawachukulia watoto wa kiume ndo wenzao. Umeona bwana? Hii inapelekea sasa kuona kwamba hawa watoto wa kike ni wa mama.
Kwa nikukatishe kwanza bwana.
Mm.
Wazazi wowote au familia yoyote
Mm.
yaani tuseme wanakosaga hofu ya Mungu, kwa sababu
Mm. Mm.
mzazi baba au mama, hawa wazazi wote wanapenda kuchanganya watoto.
Mm. Mm.
Hakuna mzazi ambaye anapenda kupata watoto wa jinsia moja.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kila mzazi anatamani apate jinsia hii na hii awe nayo, ila huwezi kupishana na mipango ya Mungu, kwa sababu Mungu anayekupa ndio huyo, ndio haki yako.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi kusema mimi kwa nini huyu kaja wa kike, kwa nini kaja wa kiume?
Mm.
Hapana. Lakini kila familia uwaga inatamani kwamba sasa hivi nimejifungua mtoto wa kike, sasa hivi nijifungua wa kiume, sasa hivi nimejifungua wa kiume nipate wa kike.
Mm.
Lakini sasa mwenye mipango hiyo ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio mimi wala sio wewe.
Mm. Mm.
Hiyo ndio inayotokea kwenye familia kwamba mtu hataki kukubali kwamba hichi nilichopewa na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, hichi ndio nilichopewa na Mungu.
Mm.
Sawa, mimi tamaa yangu ni hii, lakini sasa Mungu ndio kanipa kiume watupu, utawapeleka wapi?
Mm. Mm. Mm.
Ehe, hiyo ndio shida.
Sasa katika hizi fikra Ni kwamba baba anaona majukumu yake yeye ya kurekebisha pale ndani ni watoto wa kiume. Umeona eh? Hizi ni fikra ambazo zimejengeka katika familia nyingi. Yaani baba anaona mimi mtoto wa kiume ndo wa kumrekebisha na kumjenga, watoto wa kike mama yao.
Mjenga atapambana nao.
Umeona eh? Na kuna fikra nyingine zimejengeka pia katika jamii yetu kwamba baba akiwa anamfuatilia sana mtoto wa kike watu wanaanza kutilia mashaka. Mbona mtoto wa kike anamfuatilia sana, kuna nini?
Lazima umfuatilie mwanao. Yaani baba lazima umfuatilie mtoto wako. Yaani uhakikishe kwamba shuleni katoka saa ngapi, nyumbani anafika saa ngapi, shule anayosoma labda kama haendi na gari, kuna muda gani ambao anautumia kutoka pale shuleni mpaka kufika nyumbani, kutoka nyumbani mpaka kufika shuleni.
Shuleni.
Lazima umfuatilie mwanao. Sasa usipomfuatilia mtoto wako, nafikiri atamfuatilia nani? Kwa sababu muda mwingine wewe una kazi na mama naye ana kazi, wote mpo bize. Kwa hiyo lazima mshirikiane kwenye kuwaangalia watoto, ili baadaye msilaumiane kwamba mimi nilikuwa niko bize, sasa wewe kwa nini kuwaangalia? Kwa sababu mara nyingi mama ndo anayelaumiwa.
Na lawama ya mama inakuja automatically kwa sababu utakuta mtoto wa kiume mama, mtoto wa kiume anapofanya kosa fast anamwambia baba yake. Fast. Yaani faster akirudi tu baba yake, fulani kafanya hivi na hivi na hivi na hivi, yule atakula mkong'oto. Ila wamama kwa upande wa watoto wa kike wanawafichia sana siri. Huo ndo ukweli. Yaani mtoto wa kike rafiki yake anakuwa ni mama. Kuna hadithi moja iliwahi kutokea, mtoto alipata mimba wa kike. Umeona bwana? Baba akawa hajui. Umeona bwana? Lakini kaenda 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 kaenda, baba akaanza kugundua. Mama hajamwambia. Mama hajamwambia kwamba mwanao ana mimba.
Hajui.
Umeona bwana? Yule mwanaume akaja,
Mama yake alikuwa anajua.
anajua. Umeona bwana? Anajua. Huyu mtoto mbona simuelewi. Sio baba akaanza kufukunywa fukunywa kufuatilia. Umeona bwana? Akimuuliza yule mama yake asemi. Umeona bwana? Asemi kama mtoto ana mimba. Kwa hiyo yule jamaa akaja kujua kwa watu wengine kwamba mwanae mjamzito. Kwa hiyo akina mama nao huwa wanaficha sana matendo yanayofanywa na watoto wao wa kike.
Kweli wanaficha, lakini baadhi, sio wote. Utakuta mwingine kama unavyosema mama akaficha, mama mwingine hajui chochote, yaani hajajua kabisa, lakini baba akishajua yule mwanaye ana mimba tu, lawama lazima atamfukuzia, itakwenda kwa mama. Lakini utakuta yule mama hajui chochote kile kinachoendelea, lakini baba mara nyingi sana husema kwamba mama, wewe lazima utakuwa unajua.
Kinachoendelea.
Kumbe mama mwingine maskini ya Mungu hajui hata kidogo, yani haelewi chochote.
Na ni kweli Danasra, unajua kwa watoto wa siku hizi mtoto wa kike sasa hivi rafiki yake ni baba yake. Watoto wa kike wa siku hizi baba ndio rafiki yake sana. Yaani unajua mtoto wa kike wa siku, yaani mtoto wa kiume ni wa mama, mtoto wa kike ni wa baba. Unakuta mtoto wa kike yuko karibu sana na baba yake kuliko hata na mama yake. Alafu mtoto wa kiume yuko karibu sana na mama yake kuliko baba yake. Yaani mtoto wa kiume hataki kupata tukio lolote anaanza kuanza kumwambia mama yake.
Kweli kabisa.
Mama, yaani mama bwana kuna moja mbili tatu. Baba wala hajui.
Tena hata ukifikia umri anataka kuoa, wa kwanza anaanza kumwambia mama.
Anaanza na mama. Yaani watoto wa siku hizi wa kiume sio wa baba, wa kiume ni mtoto wa mama. Yaani mama ndio unakuta, yaani mpaka unakuta yaani baba anapelekea tu taarifa, bwana mwanao ujue anataka kuoa. Wakati anataka kuoa tayari ashakuwa na mchumba, lakini mama zile process zote anafanyaje? Anazifahamu, lakini baba hajui. Kutokana mtoto wa kiume na baba yake wanakuwa kama kambale. Yaani anaona akimwambia baba yake kama anishusha fulani hivi. Mtoto wa kiume ndivyo alivyo. Kwa rafiki yake mkubwa anakuwa ni mama yake mzazi.
Ila huyu binti rafiki yake ni baba yake. Ila sasa kuna baadhi ya vipengele vinambana kumwambia baba yake.
Hilo ndo tatizo sasa.
Kweli kabisa.
Ehe, baba yake ni rafiki yake mkubwa, ila lazima wazazi waelewe. Baba ni rafiki sana wa mtoto wa kike, tena ni marafiki haswa, lakini kuna vipengele vigumu.
Huwezi kumwambia babako.
Mtoto hawezi kumwambia baba yake hata wapendane, tofauti na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anafunguka kwa mama yake chochote anamwambia, lakini huyu wa kike kuna vitu tu hata wapendane vipi atashindwa kumwambia baba yake, na ndio tatizo unapoanzia.
Watoto wa kiume mara nyingi wanapokuwa wanafanya tuseme tatizo, matatizo, wanapofanya matatizo au wanapokosea, mara nyingi wanakimbilia kwa mama. Kwa sababu gani? Unajua, wanakimbilia security, ulinzi. Umeshaona eh? Yaani mtoto wa kiume anapokuwa amekosea, atakokimbilia kwa kwanza kabisa kwa mama. Kwa sababu gani? Anajua pale kuna security, anajua mimi nikimwambia mama hapa mzee achomoi. Umeshaona eh? Kwamba asajua mama bwana, baba fulani bwana hivi bwana hivi kawa hivi kawa hivi, anatulizwa. Umeona eh? Lakini mambo mazito, kuna mambo mazito ambayo hayahitaji security, hayahitaji ulinzi, hayahitaji amwambie mama yake ili apate ulinzi. Huwa mtoto wa kiume anaenda straight kwa baba. Straight. Straight kabisa anaenda kwa baba. Sema mambo ambayo yanahitaji ulinzi, kashaharibu. Anajua mimi hapa nimeshaharibu. Kitu mtu wa kwanza kumwambia hawezi kumwambia baba yake. Anajua kabisa wanaume tulivyo tunajijua kwamba yeye ukija huku umezingua huko na kuzingua. Umeona? Sasa mimi hapa ili nipate security nikimbilie kwa nani? Kwa mama. Wanaume wengi tunakosea tunapoachia mzigo wa malezi wa watoto wa kike mama zao. Umeona eh? Kuna jamaa mmoja, hii ni hadithi ya kweli, ni star mkubwa sana. Siku moja alikuwa anahojiwa, akasema mimi mtoto wangu wa kike nimemfanya kuwa rafiki kiasi kwamba chochote ananambia. Akatoa mfano, akasema siku moja alikuwa na rafiki yake wa kiume. Alikuwa anasema yule rafiki yake wa kiume hata nyumbani alikuwa anakuja. Umeona bwana? Akatambulisha, baba huyu rafiki yangu tu wa kiume. Akamwambia sawa, haina tatizo. Umeona bwana, soma naye sawa. Umeona bwana, huyu jamaa ni star mkubwa kabisa hapa Tanzania. Umeona bwana? Sasa siku moja akawa ametoka yule mtoto akamwaga baba, yule rafiki yangu ameniambia tutoke out. Akamwambia nenda.
Haina shida.
Haina shida. Umeona sasa? Kufika kule yule binti akabananishwa na yule rafiki yake wa kiume. Umeona bwana, akabananisha jamaa anahitaji. Umeona bwana? Kitu cha kwanza kabisa yule binti alichofanya alimpigia babake simu. Baba, huu kuna mpango huu, mpango huu, akamwambia mko wapi? Akamwambia tuko fulani, tuko sehemu fulani. Basi jamaa akawasha gari akaenda kule akamchukua mwanae akaondoka naye. Umeshaona eh? Tatizo kubwa ni kwamba wanaume tunawafanya watoto wa kike kwa maadui. Yaani ndio tatizo kubwa hili linalosababisha mambo yote haya.
Kwamba wewe ni wa mama. Kwa mambo yako yote mwelezee mama yako, mazito mazito, mepesi niletee mimi.
Yani mama yako.
Ya kuhusu sijui ada ya shule nitalipa, nguo, ila hasa kuna vitu vingine pia ndio maana kwamba kwa sababu alimfanya unajua mtoto ana sheria au niseme ana vipengele vya kuishi naye.
Rafiki yake.
Usimletee ubabe sana na usimpende sana.
Ukoloni. Ukoloni, usimletee ukoloni.
Mtoto ukimletea ubabe sana anakuogopa, baada ya kukuheshimu anakuogopa. Na mtoto hataki kukuogopa, mtoto ataka kukuheshimu. Lakini na mtoto pia usicheke naye muda wote. Alipokosea mkanye kama mzazi. Hapa mwanangu, hata kama ana miaka 25, mwambie hata kama ana miaka mingapi. Mwanangu, hiki ulichokifanya useme kashakuwa binti mkubwa sasa, mimi kama baba nitaanzaje? Mtoto hataki kumuogopa. Kwanza unamuogopaje mwanao?
Ni kwa sababu hujamfanya rafiki na ndio maana unamuogopa.
Tena unaweza ukamwambia bana, mwanangu siku fulani tutatoka. Tutatoka tutaenda sehemu fulani.
Twende tukatembee.
Twende tukatembee.
Kuna mababa hapendi kutoka out na watoto zao. Yaani hataki kupata muda ambao yani atakuwa wawili na mwanae wapige story wabadilishane mawazo. Yeye ni udikteta tu muda wote. Wataka pipi atamletea nyumbani. Hiyo hapo. Yaani baba hana muda na mtoto. Acheki na mtoto, achezi na mtoto. Sasa mtoto anakuzoeaje?
Hakuwezi kuzoea.
Hawezi kuzoea.
Na mara nyingi mama ndo anakuwa rafiki.
Sasa mama yake muda wote yupo naye. Kwa hiyo ndo anagundua huyu mimi ndio rafiki yangu wa kumueleza kila kitu. Kwa hiyo hii ndio inatengeneza kwamba mtoto wangu kaharibika kwa sababu yako. Mtoto hajaribika kwa sababu ya mama, kaharibika kwa sababu ya kwako wewe.
Na ule ubabe ambao unauleta kwa watoto ndio maana hata mtoto wa kike akipata ujauzito mama anashindwa kukwambia kwa sababu anajua kitachotokea ni nini.
Nini? Hata huyo mtoto mwenyewe pia anashindwa kukwambia. Unajua mtu mwingine anaweza kumwambia baba, bana baba mimi hapa mambo yashaharibika. Anamwambia baba yake, lakini baba ukikutana naye atabasamu mpaka sikukuu. Ukitaka kuona jino la baba yako siku ya sikukuu au kapokea mshahara. Baada ya hapo mshahara wake ukiisha, huwezi kuona tabasamu la baba yako. Niambie unamwanzaje?
Huwezi.
Ni kweli Asnati, lakini kutokana na nini? Baba anakuwa mkali, mfano kwamba yani mtoto mpaka anashindwa jinsi gani ya kufanya. Utakuta kwamba yule baba yule kaoa mke mwingine, yule mtoto yule sio mwanawe. Ushafahamu? Kwa hiyo kama yule mtoto sio mwanawe, yule mama akufikia anakuwa mkali. Kwa hiyo yule kumwambia babake lolote linashindikana. Kwa hiyo pale hata akipata tatizo inakuwa ngumu jinsi gani afanye.
Ya kujielezea.
Nikikwambia hivyo kwa sababu gani? Kuna story ilitokea. Huyo binti mama yake alishafariki. Kwa hiyo yule baba ikabidi aoe mwanamke mwingine. Yule mwanamke ndio yale wanyanyasaji na baba ndo mkali. Kwa hiyo yule binti akawa bado kabla hajapata ukubwa. Yule binti mpaka siku anapata ukubwa kumwambia, yani wa kumwambia anashindwa. Ikabidi tu akiandike kimessage akaenda kuweka nani sebuleni. Babake alipokisoma ndio yale unasema unashindwa kuwa rafiki karibu.
Una wa mtoto.
Kwa hiyo yule baba alichokifanya na yeye akafanya nini? Akamwambia tu mwanawe kwamba kila mwisho wa mwezi huo unakuja kuchukua, huo unachukua hela kiasi fulani. Kwa hiyo kampa tu ile hela, alafu hajui yule mtoto ile hela afanye maelekezo afanye nini.
Maelekezo kwamba mimi wakati pale atakiwa amtafute shangazi yake amuelezee, bwana binti yangu bwana labda akashavunja ungo.
Umeona?
Kama kashavunja ungo tunafanyaje sasa? Shangazi ndo angekaa na binti yake, au angemwambia mke wake, bwana mwanao moja mbili tatu, si ndio? Sasa yule mama pia naye angekaa na mtoto, bwana kuna maelekezo, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa hizo aje achukue hizo hela, akishachukua akanunue nini? Pipi?
Ndo nakukwambia Asnati, matokeo yake yule binti ndo kapata mimba ya utotoni kwa sababu hajui chochote.
Kwa sababu hajui chochote, haelewi kwamba nikishafika kwenye stage hii natakiwa nifanye nini au natakiwa nijilinde na kitu gani, sielewi.
Nifanyeje? Umeona sasa? Ndo matokeo yake kapata mimba ya utotoni.
Lakini mtoto unapomkalisha mwanangu,
Yaani mwisho wake, yaani yeye mwenyewe kwanza baada ya kupata mimba akawa hajui kama labda ile hali inakuwaga kila mwezi au vipi, labda baba aliniambia ile kila mwezi nichukue hela nifanye nini, akajua kawaida. Yaani kaja kuja kujua mimba ishakuwa kubwa kabisa, yani mpaka wanamshtukia nyumbani, namuuliza kwani wewe uko vipi? Kwani vipi? Mimi naumwa na una tu kitu kinacheza cheza tu tumboni.
haya sasa
Umeona sasa kutokuwa nini karibu na mtoto. Lakini angekuwa uko karibu, unajua unamrekebisha vipi. Matokeo yake mtoto mpaka kapata mimba mpaka inafika sijui miezi 8 mtoto hatajaenda kliniki.
haelewi chochote, anasikia vitu vinarukaruka tu tumboni, kwani huku kuna nini?
Haelewi chochote.
Kuna swimming pool.
Kutokuwa karibu na watoto.
Asilimia kubwa ya wazazi ambao wakali sana watoto wao wanapata mimba.
Na yani hii sana yani
Wewe chunguza wale wazee ambao wanajifanya wakali sana kwa watoto zao.
baba ukimkuta baba vimo ndani na mvua akiingia watu wote mnaenda kubanana. Wewe sikilizia uone.
Watoto wao wanapata mimba. Unajua kwa sababu gani? Love. Binadamu yoyote anahitaji mapenzi. Yoyote. Yaani binadamu yoyote anahitaji mapenzi. Huyu babangu, sawa, hanionyeshi mapenzi. Na yapata.
Unakuta mama baba yuko bize, au kama hivyo mama kafariki, baba yuko bize. Unampata kijana anaitwa mbwana, afu ana mapenzi yake.
Anampeta peti, anampeti peti, anafanyaje, anamuelezea matatizo yake, bana, labda mimi pale yule babangu yule sio mamangu hivi na hivi, anamfariji, anafanyaje, anamsupport, anatembea naye, anampa mimba.
Ehe, anampetipeti, ukiangalia yuko form 1. Anamsapoti. Mchezo umeisha. Na akishampa mimba anaondoka zake.
Mpango umekwisha.
Ataenda kuku nani na watu wengine. Kwa hiyo sasa hapo ndo tunaposema hivi kwamba wazazi wote wawili wanatakiwa kumwangalia mtoto. Haijalishi mtoto wa kike au wa kiume. Kwa sababu hata wa kiume pia na wenyewe sasa hivi wanaharibika sana kwa sababu ya malezi.
Sana.
Watu wa kiume na wenyewe tena sasa hivi mtoto wa kiume akiharibika na kuharibikia kweli.
Tena sana.
Tena nikikwambia mtoto wa kiume anaharibika, uelewe anaharibika.
Tena utasikitika, tena anasikitisha anavyoharibika sasa hivi watoto wa kiume.
Yaani bora aharibike mtoto wa kiume, wa kike. Uharibikaji wa mtoto wa kiume sasa hivi ni mbaya, ni mbaya, unajuta mpaka unakufa.
Mnamkosa.
Bora huyu wa kiume, wa kike atashika mimba, atajifungua. Tena mwingine akishashika mimba, akishajifungua, changamoto zile za mtoto na nini, utakutana pambana.
Alafu anakuwa vizuri kimawazo.
Ehe, anakuwa kwamba
Lakini kulikuwa na watoto wa kiume wanavyoharibika sasa.
mimi nishakuwa mama, kwa hiyo umeona? Kwa mimi nishakuwa mama. Kwa huyu mtoto sasa hivi ananiangalia mimi. Yale haba mama alikuwa anamwambia, baba anamwambia asikii, sasa ndio kashale na yeye kashapata mtoto. Mtoto kapata mtoto. Utakuta mwenyewe yaani anajiongeza.
Anajirekebisha.
Unakuta mtoto hana pampers, mama anamwambia sina hela, baba anamwambia sina hela. Lazima atafute hata kazi au kibarua. Unakuta msichana anapigania kumlea mwanae.
Mwanangu,
Lakini mtoto wa kiume akikuharibikia jamani.
mpango ndo maisha.
Hamna babu wala bibi.
Kidini, kijamii, kidini na kijamii. Baba ndo kichwa cha familia.
Sasa
Kama tunavyoona treni, kuna mabehewa nyuma, kichwa kiko mbele. Kichwa kikiacha njia, mabehewa haya nayo mpango wake umeisha. Umeona
Ndio maana wanakwambia kwamba mama akifariki mtoto sio yatima.
eh?
Akishakufa tu baba, huyu ni yatima. Hata kama mama yake mzazi alomzaa yupo.
Yupo ana hela na nini, tajiri.
Hebu angalia hekima ya Mungu ilivyokuwa kubwa. Mama hata kama angekuwa na magari 7 ni, lakini baba yake kashafariki, huyu ni yatima.
Yatima.
Kwa sababu
Watu wengi wanadhani yatima ni yule mtoto ambaye maskini ambaye babake labda kafa afu hana uwezo na nini. Yatima ni mtu wote ambaye amefiwa na baba, hata kama mama tajiri ana miela nini, lakini mtoto anabaki kwa yatima.
yeah.
Kwa hiyo tusibague, wazazi wa kiume wasibague malezi ya watoto, kwa sababu baba ndio kichwa cha familia. Wale watoto wako wanakaa wanakutazama wewe. Umeshaona eh? Wanakutazama wewe. Wewe ukitetereka tu kidogo, watoto nao wametetereka. Watoto wa kike ni rahisi sana kushawishiwa kidini, kijamii. Tunaona mtoto wa kike ni rahisi sana kushawishika. Umeshaona eh? Baba unatakiwa umfanye mtoto wako wa kike kuwa rafiki na uongee naye.
Sio kwa rafiki tu, na kana napiga na story.
Bwana hivi na hivi mwanangu, hivi na hivi ikawa hivi, kwa mfano hivi.
Hivi shuleni leo ilikuwaje?
Hivi na hivi.
Anakuhadisia sasa pale.
Ikawa hivi.
Unampa mali matatu ya maisha. Lakini ile basi ukirudi sura umeikunja, basi umeingia ndani kimya muda wote.
Ehe.
Yaani mtoto akikwambia ile shikamoo, mara baada ile shikamoo mwenyewe mtoto anaogopa hata jinsi ya kukuamkia.
Mtoto hajui hata kuanzie wapi.
Au umekaa umeingia pale mtoto
Mtoto anawaza mzee ni mwanzeje huyu?
umeingia pale umefika pale, kuna baadhi ya wazee wengine akiingia sebleni akimkuta mtoto wake ambaye wewe nenda kwa mamako.
Nipishe hapo.
Napisha.
Kwanza kama watoto wamekaa wanaangalia kitu chao, tokeni tokeni mimi na vipindi vyangu. Sasa unawafukuzaje watoto?
Njoo mkalale huko kwanza kesho shule.
Na hapo anapokalale saa 1. Hata kama ndio shule jamani, ndo saa 1 wakalale. Wamekuwa kuku. Yaani ile hataki tu kashikashi ya wale watoto. Alafu kuna watu wamekaa wanatamani wangepata mtoto wacheze naye. Unakuta mtu ana pesa, ana nini, bonge la sebule hapo ndani. Anatamani angekopo tu mtoto anarukaruka hana. Wewe unapata watoto, utaki hata yaani hataki kabisa.
Unajua Nchi yetu ilipitia katika kipindi cha ukoloni. Umeshaona eh? Ilipitia katika kipindi cha ukoloni. Kwa hiyo wazee wetu wa zamani wengi walikuwa na ile hangover. Umeshaona eh? Mzio. Yaani sio mzio, ni nini wanaita? Yaani walilewa. Wazee wetu wa zamani walilewa ile hali ya kikoloni ile kwamba amri basi.
Nachosema mnapinga.
Wewe hivi hivi, wewe hiki hiki, wewe hivi hivi, basi. Umeshaona eh? Ile hangover ya ukoloni ndio ilikuwa ikisababisha watoto wengi sana wa kike, mabinti, wapate ujauzito. Wengi sana. Mtoto wa kike anahitaji sana faraja. Sana. Na mtoto wa kike anahitaji mapenzi. Mtoto wa kike anahitaji kusikilizwa. Unajua hata kama wewe umeoa alafu ukiwa humsikilizi mkeo, umempoteza.
Sometimes anakuwa na kitu cha kukwambia lakini hajui.
Kweli anashindwa kuanzia.
Kwanza umekaa kikauzu ndo yale yale. Yale hata atakuanza baki tu anakuangalia.
Mkeo unamfanya ukauzu, mtoto wako wa kike ukauzu. Wale watakuwa wanafanya misheni zao, wewe uzijui.
Lazima atakuwa anafanya yao.
Watakuwa sasa wenyewe wanaungana, kinakuwa chama kimoja. Kwa hiyo ndani ya nyumba mnakuwa na vyama viwili. Wewe na mtoto wako wa kiume na yeye na mtoto wake wa kike. Sasa usitake kuyajua ya wale sasa.
Lakini sasa mwenzio mtoto wa kiume ule baadaye anarudi kwa mama.
Akiharibika
Anakuwa two in one, yani mara anakuja huku papa, akiona huku kuna zingine anarudi zake huku.
Anarudi kwa mama.
Sometimes baba anazingua, hata mimi baba ananizinguaga anarudi tena. Sasa utakuja kujikuta wewe kuna vyama viwili viko ndani afu mwenyewe uvijui.
Na hata mtoto wa kike yule atakapopata matatizo, labda ujauzito na nini, mama akimwambia tule mtoto wa kiume wewe usiseme, akimya, asemi.
Asemi.
Asemi. Ukimwambia baba yako hapa itatokea Na ukoa na mwacho unakuja kushtuka mtoto wako wa kike ana mimba miezi 8.
Mimi sio mama yako.
Yaani pale unapoleta ukali mwenzio kijana anajifungua. Basi wasiwe kuitwa babu, shughuli imeisha.
Kuna mzee mmoja alisema kuna watoto wa majirani walikuwa wanapata mimba. Mimi mwanangu hawezi kupata mimba mimi. Kwanza anaanzaje? Koloni huyo. So unajua wazee wa koloni, yani nikwambia hangover ya kikoloni.
Kali.
Mwanangu hawezi kupata mimba mimi. Hivi na hivi. Unamfukuzilia mbali hapa nyumbani akai. Yule kazaa, kaleta mtoto pale pale, yupo anaishi, maisha yanaendelea.
Vipi hapo? Mbona umfukuzi?
Kumbe ungekaa na mtoto wako unamueleza mambo yanavyokwenda, si mwanao. Yule mwanao, usiseme eti huyu mwanamke mimi mwanaume, hapana. Yule ni mtoto wako. Unamueleza, wewe umeshakuwa mkubwa, umepitia mambo mengi, umekwepa mishale mingi sana. Unamueleza, mwanangu, mimi mwanaume, wewe mwanamke, mimi najua wanawake hivi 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 na hivi, kuna mitego hii na hii na hii hii.
Unaongea naye binti yako, unapiga naye story tu za kawaida.
Kuna hiki na hiki usifanye, hiki na hiki ukiingia usiingie na mwanaume huku, usikae na mwanaume sehemu tatarishi. Ukikaa naye tu hivi na hivi, mimi ninavyokuambia.
Kaa naye sehemu za wazi ambazo kila mtu akipita na kuona. Akikwambia sehemu ambayo twende sehemu ambayo so unaona kabisa hii watu hawatatuona. Mwambie mimi huko siendi.
Siendi kama
Yaani kawaida, lakini wewe hutaki.
Unamuelewesha, unamuelimisha.
Unamuonea aibu.
Wewe unampa jibu tu. Mamako kakwambia nini? Mama kaniambia nini? Mama akasema nini? Wewe baba umesema nini? Lakini lawama kubwa inakuja kwa mama tu. Mimi nilikuwa nakwambia muangalie mwanao. Muangalie, yaani ushasema mwanao, wewe sio mwanao. Yaani unamkataa.
Hata kama mkiwa hamkai pamoja, kama unakuwa unapata bahati baba unakuwa unamuona mwanao, lazima kuna vitu pia na mwenyewe ujiseme. Unajua mkiwa mkai pamoja, hii ndio tabu kabisa.
Sana.
Mimi na malezi yangu na akija kwako una malezi yako. Mimi saa nyingine akija kwako sijui unachomfundisha na mimi huku juu unachomfundisha. Kwa hiyo unakuta mtoto akija anakuwa na tabia nyingine na akirudi pia analetea tabia nyingine. Nyinyi wazazi msipokuwa na mawasiliano mazuri, mnamharibu mtoto.
Kabisa.
Mnamharibu mtoto kwa sababu si amuulizani. Lazima mtoto akija, mimi mtoto sikaja kwako Danasra, kuna tabia labda kuna tabia katoka nayo kwangu ambayo sio nzuri. Umefika umemrekebisha, lakini lazima uniambie. Asante mdogo wangu, mbona mtoto sasa hivi yuko hivi na hivi na hivi? Baba na mama hawana mawasiliano mazuri. Likizo ifika nenda kwa baba, nendaga bwana wewe.
Tena Asnati wakati anaondoka yule mtoto kaondoka asubuhi saa 1.
Wewe upigi simu kumuuliza kule kafika, usemi chochote, mtoto anakaa kule labda sasa akaondoka saa 1 kule kafika saa 5 usiku.
Kafika.
Kwa sababu nyinyi hamna mawasiliano yoyote. Mtoto anafanya anachokiweza, lakini kujaribu Jaribuni kwamba kuwa karibu baba na mama hata kama mmeachana.
Ana uhuru.
Jaribuni kuweka
Huyo kafika. Kaondoka kwanza anakuuliza, unampigia simu, huyo kashafika Kafika saa ngapi? Amefika muda fulani. Haya sawa. Na yule akikaa naye kuna tabia akiona sio nzuri. Hivi mbona huyu mtoto ana tabia 1 2 3? Hizi tabia mbona mimi sizielewi? Mkiwa mnawasiliana yule mtoto mnamlea vizuri. Lakini baba ndio, mama masikio. Kinaendelea nini? Anayafanya huku mama hajui, anayafanya kule baba hajui. Yaani yeye yuko huru tu.
Na hapo tena basi ndio kama anakaa kwako wewe, mtoto kama hivyo akiharibika tu. Si ulikuwa unakaa naye wewe? Kumbe ajui kwamba labda makosa yale na yeye anahusika, anajifanya baba anakataa. Kwamba huyu mtoto si ulikuwa unakaa naye mara nyingi wewe. Ndio maana mtoto kaharibika.
Jamani, muda umetutupa mkono, muda umeenda jamani. Hii mada kesho tutaendelea nayo. Hii mada kesho tutaendelea nayo kwa sababu wazazi wa kike wanalaumiwa sana mtoto akiharibika. Akipata tatizo lolote tu baba anakuja juu kwamba tatizo ni wewe. Mama ndo mharibu mwanangu. Kila muda huo anamuita mwanangu, wewe ndio umeniharibia mtoto. Kwa hiyo tusawazishe hili swala ili mradi lisiwepo.
Au lipungue.
Au lipungue. Lipungue ile zana kusema kwamba mama ndo mlezi tu. Mimi kazi yangu kutafuta hela. Hapana. Vyote vinatuhusu. Hela na kuangalia watoto wetu wanaendeleaje. Cha mwisho Danasa, cha kumalizia?
Hatuna cha mwisho sababu mada kesho inaendelea. Yaani hapa kwamba yani ni msisitizo tu kwamba baba waangalie na wao watoto. Sio waseme watoto wa mama. Na tuna mengi tu tutaongea kesho.
Sawa. Bwana
Baba ndo mlezi. Baba ndo mlezi, sio mama. Umeona bwana? Unapokuwa baba, wewe ndo unakuwa kichwa cha familia, ndo unawalea wote, unamlea mama, unamlea na watoto wako, unawalea na watoto wako. Kwa wewe ndio mlezi. Umeshaona eh? Nafikiri kesho tutaongea vizuri. Lakini tusiwafanye watoto zetu kuwa maadui.
Unajua watoto wanamwamini sana baba. Hata kikosekana chakula watoto wanamwangalia sana baba. Hatumalizi mada jamani, ngoja tuiache kama ilivyo. Panapo majaliwa jamani, kesho tutaendelea na hiki kipindi cha mjadala. Tutaendelea na mjadala huu kesho. Tulikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Na washukuru wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii kwa elimu.